Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu au meseji yetu ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tutazungumza kuhusu qawaid albaiti almuslim, misingi ya kujenga nyumba ya Muislam. Kaifa nabni albait almuslim, vipi tutaweza kuijenga nyumba ya Muislam? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kuna misingi saba ya kuweza kujenga nyumba ya Muislamu. Misingi hiyo lau tutashikamana nayo moja mpaka saba, basi nyumba itakuwa ina harufu ya nuru na uongofu wa dini hii ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Uislamu umechunga al-usra mundhu badai takwiniha, imechunga familia tangu inapoanza kujengwa kwake, ikaweka usus wal qawaid, ikaweka misingi mbalimbali ili jengo liwe imara, liwe madhubuti kabisa. Kwa hivyo msingi wa kwanza kabisa katika msingi wa kujenga nyumba ya Muislamu ikawa inanukia nuru na uongofu na mambo ya kheri katika nyumba hiyo. Jambo la kwanza kabisa au msingi wa muhimu kabisa ili nyumba iwe hii ni nyumba ya Kiislamu ni al-iman as-sadiq billahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza ni iman ya kweli ya Allah mtukufu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ndani yake inakamatana na ikhlas kwa ajili ya Allah na kudumu kwake yeye kwa kuhofia na uchamungu na matendo kwa kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Hii ndiyo msingi mkubwa kabisa, na kinachoonyesha ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili kuweza kujenga hii familia na nyumba ya Muislamu, akaanza kutupa mafunzo ya msingi muhimu fi ikhtiyari sharik wa sharikati alhayat, ili kuweza kuchagua mshiriki wa maisha katika haya maisha ya kidunia, aliposema tunkahu almar'atu liarba'i, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Akataja na kuzungumza, mwisho akasema fadhfar bidhati din, kimbilia na hima himma ya kutafuta mwenye dini, tarbat yadak, utafanikiwa na utaongoka katika maisha yako. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Na vile vile kwa upande wa mwanamke anapojiwa na mwanamme mwenye kheri, mtu wa dini, basi asichelewe na kukaa kutomkubali, basi bali amkubali na wamuozeshe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, atakapokujeni mmoja wenu akaposa mtoto wenu, na yule ambaye alikuja mumeridhia dini yake na tabia zake ni nzuri, basi fazawijuhu, muozesheni, mpaka mwisho hadithi. Na vile vile alikuja mtu kwa Hasan bin Ali yasaluhu qailan, akimuuliza huku akisema, khataba binati jamaatu Faman uzawijuha, wamekuja watu kumposa mwanangu, ni yupi nimwozeshe katika hawa watu? Qala zawijuha min attaqiyi, muozeshe yule ambaye mcha Mungu. Fa inna ahabbaha akramaha wa in abghadhaha lam yadhlimuha, kwa sababu akimpenda atamkirimu na akimchukia basi hatomdhulumu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utakuta msingi mkubwa ni iman ya kujenga hii nyumba ya Muislamu ni iman billahi wa rasulihi, ni jambo la kwanza kabisa. Afaman assasa bunyanahu wala taqwa min Allah wa ridwan khairun am man assasa bunyanahu ala taqwa min Allah bunyanahu ala shafa jurfin har fanhara bihi fi nari jahannam, mpaka mwisho aya. Nani ambaye atakayejenga msingi wa nyumba yake juu ya uchamungu wa Allah na ridhaa zake, basi mtu huyo ndio yupo katika kheri zaidi, au yule ambaye amejenga msingi wa nyumba yake ikawa iko pembezoni, atakaanguka tena, ikaanguka na kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah, je, yule ambaye aliyoiasi na kuisimamia nyumba yake katika ucha Mungu, katika nia iliyokuwa njema, kwa ikhlas, kwa ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo attaqwa, ucha Mungu, hiya asasu kullu bunyan, ni nguzo au ndio asli ya kila jengo. Bila kuwepo jengo la iman na ikhlas, basi jengo haliwezi kuwa madhubuti. Wallahu a'lamu wa ahkam.